Usiniambie namjua Mungu, nyota yangu haiwezi kuchukuliwa. Nyota yako inaweza kuchukuliwa ikiwa maisha yako ya kiroho yanapancha. Sio kwa sababu unaingia kanisani, sio kwa sababu unaimba, sio kwa sababu wewe ni Mkristo eti ndio nyota haiwezi kuchukuliwa. Inaweza kuchukuliwa ikiwa maisha yako ya kiroho ni ya kupanda na kushuka, ya kuanguka na kusimama. Wamekataliwa manabii kwenye Biblia waliochemka kama kina Balaam, sembuse wewe. Walikataliwa kina Sauli kupewa ufalme na Mungu kwa kukosa utii, sembuse wewe. Walikataliwa kina Yuda waliokaa na Yesu wanatembea naye hivi hivi hivi, lakini kwa kukosa uaminifu wakakataliwa, sembuse wewe. Mimi ni Mkristo, kwa hiyo mimi niombewe nyota yangu ing'ae irudishwe. Alichukua nani? Walichukua wakati umesinzia, walichukua wakati ukiwa na pancha ya maombi, maombi yako yako chini. Walichukua wakati wewe mwenyewe haujielewi katika ulimwengu wa roho, hapa Mungu anaongea au la. Walichukua. Maandiko yanasema wala msimpe nafasi Ibilisi. Unaweza ukampa nafasi Ibilisi kwenye maisha yako, akakuacha unaingia kanisani, unafanya ibada, unaabudu, unaimba, unacheza, lakini kuna mahali umempa nafasi amefunga. Ni maandiko usomi kwenye kitabu cha Ufunuo, nayajua matendo yako, una jina la aliye hai lakini umekufa. Wapi ulipotelezea ukatengeneze maisha yako, ukatubu, ukarudi. Hicho ambacho Mungu anakizungumza, anaongea na watu waaminio, aongei na watu wa nje. Kuna watu wa ndani wanaweza wakaanguka, wanaweza wakateleza, na kwa kuteleza kule adui akachukua vilivyo vyema vya kwao, wakabaki nyumbani mwa Mungu tu kama masanamu fulani, kama watu fulani wa maana, kumbe wamepoteza vitu. Sijui kama nikiongea nyota unanielewa. Nikiongea nyota nazungumzia mvuto wako, mvuto katika maisha, kibali chako, roho ya kupendelewa. Mariamu na Yusufu walivyomzaa Yesu hawakuwatafuta mamajusi, bali mamajusi waliona nyota ya Yesu inang'aa kutoka mashariki, wakaifuata ile nyota, wakamtafuta mtoto alipozaliwa ni wapi, wakaenda wakamkuta Yesu horini na nyota yake imesimama pale pale alipo. Ninakuombea nyota yako ing'ae, matajiri, watu wenye hekima, wenye maarifa wakutafute wewe popote ulipo.